Mheshimiwa Masachu Njelu Kasaka atafuatana na Mheshimiwa Nassor Amar.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu ambayo tunategemea ukuaji wake na mchango wake ni mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu hii na kwenye pato la taifa. Nakupongeza Mheshimiwa Waziri, lakini pia na wataalamu wako wote wa wizarani, mnafanya kazi kubwa, kazi nzuri na kila mwananchi wa Tanzania anaiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Madini imeendelea kukua miaka hadi miaka, na kwenye uchangiaji wa pato la taifa pia imeendelea kufanya vizuri na ukuaji wake kila mtu anauona. Tunawapongeza sana kwa hili, na kwa kweli tuna imani kwamba ile mipango ya kufikia zaidi ya 10% na itaweza kufika kwa wakati na pato lake kwa taifa litakuwa inaonekana. Lakini tunapowapongeza hawa, lazima pia tuwapongeze wachimbaji wetu wadogo. Wachimbaji wetu wadogo nao pia wameendelea kufanya vizuri, wameweza kuendelea kuongeza uzalishaji, lakini pia kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Katika madini ambayo yanapatikana, madini yote 40% ya madini yote yanapatikana kutoka kwa wachimbaji wadogo. Lazima tuwapongeze sana sana sana. Lakini wachimbaji wadogo hawa ambao wanachangia zaidi ya 40%, maisha yao ambao wanaishi hayaakisi na kile ambacho wao wanakizalisha. Na hayaakisi hivi kwa sababu ya kodi nyingi, ada mbalimbali ambazo wao wanatozwa. Leo hii baada ya wizara na mfumo mzima wa uchimbaji umekuwa vizuri, sasa taasisi nyingine zote za kimapato zinaiangalia uchimbaji huu mdogo mdogo kama vyanzo vyao vya kutafuta mapato. Leo hii tunapozungumza, kodi ambazo zinamkabili mchimbaji mdogo mdogo ni nyingi sana, kiasi kwamba inapelekea mchimbaji huyu anazalisha kwa nguvu kubwa sana, lakini tija ya mwenyewe binafsi inakuwa ni ndogo sana. Niombe kama serikali muweze kukaa muone namna ya kuwa bora zaidi za kumpunguzia kodi mchimbaji mdogo huyo. Taasisi hizi pia ziweze kukaa, ziwe na utaratibu mzuri zaidi, ziweze kuwa na utaratibu za kumwezesha badala ya kuwa wao kazi yao ni kuzuia. Leo mchimbaji mdogo anapoanza kufanya kazi yake, zinakuja taasisi nyingine, badala ya kumsaidia, kumshauri vizuri, wao kazi yao wanakuja pale kuja kumwekea vitu vikwazo ambavyo vinapelekea mchimbaji huyu ashindwe. Mtu anakuja kudai jambo dogo tu, anakuambia sasa hapa tunasimamisha uzalishaji wako mpaka hii ulipe hii kodi au ulipe hii ada. Na hiyo inaenda kwenye ngazi kuanzia ya TRA wenyewe, hizi taasisi zinazozunguka mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Leo mpaka mtendaji wa kijiji anafika pale anakuambia kwamba ili hujalipa service levy au hujalipa hii ada hii hapa ndogo hii, usimame uzalishaji mpaka hii ulipe. Namna hii hatuweza kumkomboa mchimbaji mdogo, lazima hizi sheria pia ziweze kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo upande wa STAMICO. STAMICO wamefanya kazi nzuri, tunawapongeza sana. Kutoka kuwa shirika ambalo lilikuwa shirika mfu, lilikuwa linataka kufutwa, mpaka ifikie hatua wanashindwa kulipa mishahara yao, lakini sasa hivi wameweza kupiga hatua kubwa sana na wameweza kuzalisha faida ya zaidi ya bilioni 70 kwa mwaka. Hii ni hatua kubwa sana. Tuwapongeze na tuwape moyo, wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi. Na mimi nishauri serikali iangalie sana shirika STAMICO, linaweza ikafanya miradi mikubwa na ya kimkakati na uzalishaji ukaongezeka na uchangiaji kwenye pato la taifa ukawa mkubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza habari ya STAMICO, tuangalie sheria ya uanzishaji wake wa STAMICO. Tunaweza tukabadilisha sheria ya uanzishaji wake wa STAMICO na yenyewe sasa ikawa wasimamizi badala ya serikali kwenye zile uchimbaji wa madini mwingine wote ambao serikali inaingia, badala ya kuanzisha kampuni ndogo ndogo za kila siku, yenyewe sasa ikasimama badala ya serikali. Leo miradi mingi, juzi tulikuwa tumeenda Ikulu pale kwenda kushuhudia makubaliano na kusaini mikataba, lakini kuna makampuni mbalimbali ambayo yameanzishwa na serikali ambayo yameingia ubia na haya makampuni ya nje kwa ajili ya uzalishaji. Sasa badala ya kuanzisha makampuni madogo madogo mengi kila tunapotaka kuanza uchimbaji, sasa tuipe jukumu hili STAMICO ili waweze kuifanya kazi hiyo.
Na imani STAMICO waweza wakafanya kazi hiyo vizuri zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona pia kwenye STAMICO hapa namna ambavyo wameendelea kwenda na ubunifu na sasa wamekuja na mkaa rafiki. Ni teknolojia ambayo wameanza nayo na ni nzuri, na ikiendelea hivi itasaidia sana mkaa huu kwenda kuwa mbadala wa ile mikaa ambayo inatumiwa na miti na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa safi na yaendelee kuwa salama kwa muda mrefu zaidi. Lakini huu mkaa ambao unazalishwa na STAMICO, mkaa ambao unazalishwa na STAMICO, huu mkaa rafiki huu, hii teknolojia ambayo wao STAMICO wameifanya, mimi ni shauri badala ya kuendelea nao wao, hii STAMICO waiuze kwa taasisi nyingine kama SIDO au VETA, ili wao sasa waje waipeleke kwenye jamii huku chini na baadaye uzalishaji wake uweze kufanyika huko. Badala ya wao wameibuni na wao pia waendelee kuweza kuzalisha na kuweza kuuza huko mtaani. Wao wabakie na mambo makubwa makubwa kama ambao wameendelea nao sasa hivi. Na wakiendelea na mambo makubwa haya ambayo sisi tunayasema, itaweza kuifanya STAMICO ikue kwa uwanda mpana zaidi. Leo mfano tunazungumza makaa ya mawe. Haya makaa ya mawe haya ndio ambayo leo yanazalisha umeme. Je, sisi kutumia STAMICO tunaisaidia vipi nchi yetu STAMICO iweze kuzalisha umeme mkubwa zaidi uweze kuingia kwenye gridi yetu ya taifa ili iweze kutusaidia? Naomba nishauri serikali kwamba sasa badala ya STAMICO kwenda kuzalisha hii miradi mingine midogo midogo, ijiwekeze kwenda kwenye kuzalisha umeme uwe mkubwa zaidi. Tutoke sasa hivi tunataka tuzalishe kwenye bwawa Mwalimu Nyerere megawati 2000 na twende kupitia makaa ya mawe chini ya STAMICO, tufikirie miaka 10 20 mbele uzalishaji wa umeme uweze kufikia megawati 10,000 mpaka 15,000 kupitia makaa ya mawe. Jambo ambalo linawezekana ni kuwawezesha tu STAMICO waweze wakafanya kazi hiyo vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa STAMICO, wakati Mheshimiwa Rais anapokea ripoti ya CAG tuliona alisema kwamba kuna baadhi ya mashirika na taasisi mengine yamekuwa hayana faida kwa sasa hivi. Tutolee mfano NDC. NDC imekuwa yenyewe inasimamia mradi ule wa Liganga pamoja na Mchuchuma. Sasa kwa sababu imekuwa ni story ya miaka nenda miaka rudi, niombe sana kushauri serikali iweze kubadilisha sheria ili ule mradi wa makaa ya mawe wa Mchuchuma uweze kutoka kule ulipokuwepo, kwa maana Wizara ya Viwanda na Biashara chini ya NDC, iweze kuja sasa Wizara ya Madini na isimamiwe na STAMICO, ili sasa uchimbaji uweze kufanyika na baadaye iweze kuleta tija kubwa sana kwenye nchi yetu hii. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia STAMICO na itakuwa ina miradi mikubwa na sisi tutakuwa tumeweza kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie habari ya GST. GST pamoja na kazi nzuri ambazo wanaendelea kufanya, bado wanapata bajeti ndogo na mazingira yao ya kazi sio mazingira mazuri zaidi. Tukiweza kuwekeza vizuri kwenye utafiti, maana yake wachimbaji wetu hao wadogo wadogo na wakati wataweza kufanya kazi zao kwa kujua nini ambacho wanakifanya, nini ambacho watakipata chini, badala sasa hivi hivi tunafanya uchimbaji wa kupiga ramli. Tuwawezeshe hawa GST waweze kufanya kazi yao vizuri zaidi, wawe na vifaa vya kutosha. Leo wameagiza mitambo ya kuchoronga mitano ile na mingine inakuja. Ili ni mwanzo mzuri wa kwanza nao, lakini tuweze kwenda mbali zaidi na taarifa zao za GST ziweze kuwafikia wachimbaji wadogo hawa, ndio itakuwa ukombozi wake. Tumezungumza hapa kwenye mapato haya ambayo yanapatikana na uchimbaji, 40% yamezalishwa na wachimbaji wadogo, lakini wachimbaji wadogo hawa hatujaweza kuwawezesha vizuri kuhakikisha kwamba uchimbaji wao utakuwa na tija na kuweza kusaidia.
Mheshimiwa Kasaka, maliza mchango wako.
Nashukuru sana mwenyekiti, naomba kuunga hoja.
Asante sana.